Bwana Yesu asifiwe. Nizungumze na vijana ambao hawajaoa peke yao au nizungumze na wote? In general. Tena nitagusia. Lakini kama mzee nilivyokuambia, tafadhali mwaka usije hatujapata semina ya wanandoa. Kwa sababu kuna vitu hapa siwezi kuviongea. Yupo Juliet, yuko Rebecca, yuko Joyce na wengine. Yaani kwenye grupu la huku kuna mmoja tu ndo kidogo mkubwa mkubwa. Haya, twende. Bwana Yesu asifiwe. Anacheka kwa sababu kaka yake hajasema kama kapata au bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna watu mmeoa, kuna watu mmeolewa, kuna watu hamjaoa wala kuolewa. Sasa niulize swali hivi, kwa mtu ambaye hajaoa atafanyaje ili apate mke, na kwa mtu ambaye hajaolewa atafanyaje ili apate mume kibiblia? Oda situambie. Tena nafundisha hili kwa hisia kwa sababu leo kuna kesi ya mtu nilikuwa naisuluhisha bwana. Alimpenda mpendwa mmoja hivi. Hapo yule mpendwa akamwambia sikupendi, sikutaki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kesi nimeisuluhisha kwa sehemu, ila nikitoka hapa nitaendelea kusuluhisha. Tunafanyaje au wewe ulifanya fanyaje ndugu yangu? Hapo hujaja naye hapa mama watoto. Hebu tuambie, simama tuambie bwana, mic zipo, chukua mic moja. Bwana tuambie. Odas huyo. Ana mke wake jamani, msicheze naye huyo. Shajipatia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kwanza mimi ninachojua kibiblia, kwanza inatakiwa muombe Mungu.
Muombe Mungu. Haya. Kaka Elia, labda tusaidie. Tunafanyaje ili tupate mke sisi wa kiume bwana?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kikubwa napendelea kutembea kwenye semina, ndio unakuta wasichana kule, ndio unakutana.
Bwana, kumbe waliokuja kwenye semina kina maombi leo wanaweza wakaondoka wamepata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna semina inakuja lakini Kabanga itakusanya makanisa yote ya parish. Kwa hiyo vijana twende. Haya. Nani msichana anataka tusaidia, tunafanyaje tumpate mwanamume kwa wanawake sasa? Mmoja tu. Jamani. Eti Mama Rebecca. Tuambie Mama Rebecca. Speciosa. Mama Eliada naye. Sasa wanawake wanatuangusha. Hilo swali ni gumu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi tuliookoka tuna utofauti na wale wa mtaani au wote tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nione. Mimi huwa naona sio kwamba kama hivi, yani mimi ndo kijana, ni mfano, lakini mke wangu utanisamehe kwa muda, niko darasani. Mambo nzima. Unaitwa nani? Unasema wewe wapi? Ndio nakuona leo ujue. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakumbushia enzi zetu. Siku hizi nasikia kuna wanaume madomo zege. Kuna madomo zege wanaogopa kuongea na wasichana. Mpaka nimeondoka na daftari lake jamani. Jamani. Haya. Mzee Barindie, niache niko darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi. Sisi tuliookoka tunaamini katika kusudi la Mungu, si ndio? Yaani upate mke ambaye ni kusudi la Mungu, upate mume pia ambaye ni kusudi la Mungu. Huo ulikuwa utani, tunarudi darasani sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja anisomee kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 14.
Kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mke mwenye busara mtu anapewa na nani? Na Bwana. Sasa huyu Bwana anatoaje? Kama Bwana anatoa, mimi si nikae nyumbani tu, Bwana ataleta. Au? Bwana Yesu asifiwe. Bwana si ndo anatoa? Eti mzebali ndiye. Tukae nyumbani. Bwana ataleta nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi. Cha kwanza kabisa, kama Odas alivyosema, ili uweze kupata kusudi la Mungu lazima uombe. Aombaye anafanya nini? Aombaye ufanye nini? Kwenye kupewa hapo ndo pana kipengele sasa.
Lakini mwalimu, na mimi naomba naongezea.
Ongezea mzee.
Unajua kwenye maombi hapo kwenye maombi kuna aina mbili. Kuna kwenda kuomba kwa kupeleka mawazo. Halafu kaja, mchungaji, mimi Mungu amenionyesha Rebeka kabisa ni mchumba wangu kabisa kabisa. Mchungaji nakuuliza, hivi kweli umehakika? Yaani mchungaji, kama ukinizuilia kabisa Rebeka sio mchumba wangu, mimi kabisa niko tayari kufa. Huyo mtu kaomba. Baadaye ya pale hapa kuna watu wawili naweza kutolea mfano, lakini wengine mnawajua na wengine msiwajua. Mtu mmoja alimwambia mchungaji, aliambiwa na mchungaji Yohana Ruasa, akaambiwa na mchungaji Living na wachungaji wengine. Na sisi tukamshauri. Akanambia kama siwezi kumpata fulani kama mke wangu, ni afadhali nive utumishi. Baada ya miezi mitatu yule mwanamke anakuja ndani, anatembea na kaugo mle ndani, anakachupa kagongo humu ndani, lakini amemwomba Mungu. Kwa hiyo sio maombi yote unayosema kwamba watu waombe wanakuonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Haya. Amesema ameishia kwenye point, sio kila maombi. Haya, naendeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi. Kama mzee Balindi alivyosema, kuna watu kwenye maombi, kwenye kipengele cha maombi, yaani mtu anaomba anamuwaza moja kwa moja. Natolea mfano kwa sababu hawa ni wanafunzi wangu. Anaomba katika akili zake, anaomba Mungu nipe Rebeka, Mungu nipe Rebeka, Mungu nipe Rebeka, Mungu nipe Rebeka. Yaani yule Mungu kabisa ukinipa, yaani yule kwanza naimba vizuri yule, yaani yule ndo wangu kabisa, Mungu namuomba huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuombi hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Unamuomba Mungu, Mungu anakukutanisha naye kwa njia anazo zijua. Na ndio maana viongozi waliona maono kwamba wao wanaweka semina za tawi, semina za parishi, mpaka kuna semina za jimbo zinawakutanisha vijana wengi. Huwezi kujua kwenye maombi uliyoomba Mungu akakukutanisha na yule mtu ambaye ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kujiuliza kwa nini unaweza ukaomba Mungu akakuonesha huyu binti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya muda au ukimpata akakukatalia. Bwana asifiwe. Imepita muda unaomba tena unampata huyu, alafu Mungu anafanya nini? Anamuondoa. Unaweza ukaenda hata sehemu tatu, yaani mpaka umeshaanza kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuletea mtu sahihi. Alafu sasa mtu sahihi huwa hata hakuumizi kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utalitambuaje kwamba hili ni kusudi la Mungu? Kuna ile amani ya moyo. Bwana asifiwe. Amani ya moyo. Yaani hujuti kuwa naye. Unapokuwa naye kabisa kuna amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amani ya moyo inaendelea wakati huo unachunguza. Anajua kupika, anajua kufua. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kufanya kazi nyingine. Siku hizi vijana wanafeli sana kwa sababu ya tamaa za kimwili. Fulani mtoto mweupe yule. Lakini sio mweupe tu, ana shepu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sura, shepu, uweupe ni vitu ambavyo ni vya mwili. Akakipata ajali unaachana nako kwa sababu ile shepu si imeondoka, ile sura si imeharibika ulioitaka.
Kwa sababu huku ndoa zetu zinapigwa muhuri wa moto. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu. Yaani kwa utakayokutana nayo ndani ya ndoa, vumilia tu ndugu, si uliomba? Bwana Yesu asifiwe. Si uliomba? Vumilia tu. Amekuchoma na moto, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Umeweka hela yako, amechukua yote, tulia. Susha kula kiapo hapa madhabahuni. Kama uliomba vibaya, uliwadanganya wachungaji kwamba uliomba, alafu kumbe ulitumia tamaa zako na akili zako, umefeli. Mnasikia binti zangu? Kama una miaka 15, 16, 17, anza kuomba kumwandaa katika ulimwengu wa kiroho. Ili usiombe Mungu akuletee, atakuchanganya. Omba Mungu akutengenezee ili ukifika miaka 22, 25 huko anakuja kiulaini. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu si misingi. Ukiingia kwenye maombi, Mungu namtengeneza mume wangu, namtengeneza mume wangu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Binti yangu yuko pale, nitamfundisha mapema kabisa jinsi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujihakikishe kwamba ulichokio, yani kabla hujaenda kuconfirm na kina Mzee Barindie, kina Nestori na wengine, confirm kwanza wewe. Ni yeye? Ni huyu? Bwana Yesu asifiwe. Maana ukimuingiza ndani, alafu mwachie nyumba uondoke. Lakini kusema utamrudisha kwa, unamrudishaje? Yaani ndugu zao walimsindikiza na mabegi yake yote. Wanajua hii nenda, wewe sio wetu tena. Alafu kesho kesho kutwa eti unamrudisha. Watakuelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tukimrudisha tayari ushatenda dhambi. Maana hicho kipindi hata ukisema unamkimbia uondoke, ukivuta mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Si umezini? Na nakwambia ukishaingia kwenye hiyo situation hafi. Bwana Yesu asifiwe. Tena ukiangalia vibaya utakuwa wa kwanza kufa kuliko yeye, utamwacha na kula bata. Tena atakuwa anatoka na wanaume wengine mpaka unaona wivu. Kwanza wamekuzidi hela. Hela anakufanyia dharau zote ili uumie tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nitolee mfano wa ndugu yangu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mmoja alikuwa na maisha tu mazuri, lakini leo anaishi maisha magumu mabaya sana. Kwa nini? Ilikuwa kama 2016 nadhani. 16, 15, 15 mwishoni, kama mwezi wa 11. Yule bwana alimpenda binti ambaye amemaliza darasa la 7, ila matokeo yakawa hajatoka. Na yeye aliamini kabisa yule binti atafeli, kwa lazima awe mke wake. Ila padri akasema hii ndoa siwezi kuifunga, matokeo hayajatoka. Je, nikiwafungisha ndoa matokeo yakaja, alafu amefaulu, mimi sitafungwa? Kijana hapa ashatoa mahali na ashamaliza, nisubiri tu ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua hata sisi kwenda kwa wachungaji tunakuwa tumeshamaliza process za nini? Za mahali, si ndio? Sasa ilipofika, si wanamaliza mwezi wa 9, ilipofika mwezi wa 11 alimfuata kwao amchukue bila ndoa, bila harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoenda kumfuata binti alikimbia wapi? Polini. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya siku mbili anapigiwa simu na baba mkwe wake, bwana njoo uchukue mzigo wako, umerudi nyumbani. Bwana asifiwe. Kaufuata mzigo, kachukua kapeleka wapi? Nyumbani, bila harusi. Ilikuwa kitu kama mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, na mimi nilienda kwenye hiyo harusi 2016 sasa. Lakini kabla ya hapo yule mwanamke walikuwa wanagombana gombana, tuwe tuugomvi tudogo tudogo, mara kaenda kwa mama yake na jamaa, mara kaenda kwao, anamfuata anamrudisha. Kipindi hicho babu yake alikuwa hajafariki. Akamwambia huyu mwanamke kwa nini usiachane naye? Akamwambia babu, hamna, siwezi kuachana naye, nishatoa mahali kule. Bwana Yesu asifiwe. Mahali yenyewe ni pesa ambayo hata ukiipoteza siku mbili tatu umesahau, 200,000. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba akamwambia, kama una msimamo wako na mimi nitambadilisha sawa.
Na yule jamaa akawa anaamini kwamba wale ndugu zake, kuna kitu alikifundisha mzee kwamba anapoishi pale kuna mama mkwe, pale kuna bibi, kuna babu, kuna nani. Kuna ile hali kwamba hata ugomvi ukitokea unaamini labda kuna mtu chochea ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliamini kwamba ndugu zake ndo wanamharibia ndoa yake. Alijipanga akatafuta hela akaenda kujenga wapi? Mjini. Baada ya kujenga mjini wakahamia kule. Kwanza kabla ya kwenda mjini walikamilisha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndo nikaenda sasa kwenye hiyo ndoa ilikuwa 2016. Kama 17 hivi ndo alihamia mjini rasmi. Kule mambo yakawa vile vile, wakazaa mpaka watoto wawili. Juzi juzi hapa sio 2019 sio na 20. Yule mwanamke akasema, mimi baba nimekuchoka, siwezi kuishi na wewe. Wewe mwanaume huna hadhi. Mwanaume gani? Nikijiangalia kwanza mimi. Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo wanapofanyaga? Yaani ukiniangalia, hebu niangalie, nishushe niangalie juu mpaka chini. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwao. Kwenda kwao akakutana na mwanajeshi. Mwanajeshi akamsifia, wewe ujue mtoto mzuri sana. Kweli? Wewe mtoto mzuri. Wewe mimi siamini kweli. Oho. Mwanajeshi kamchukua. Hao mpaka Kigoma mjini. Wamefika kule wakaanza maisha. Jamaa kukabaki yuko peke yake. Jamaa naye sijui alishauriwa, sijui alifanyaje, akachukua maamuzi magumu, kavuta mwingine kaeka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanajeshi kabadilishwa Kigoma kapelekwa Bukoba. Kamwambia nimekuchoka, achana na mimi. Akamtupa yule mwanamke. Kamtupa vile, kamwacha na mimba. Bwana Yesu asifiwe. Hapo karudi nyumbani kwao. Kurudi nyumbani kwao, wewe nyumbani kumbuka washakula mahali, washakuozesha kule. Utaishije pale? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unampa mzigo mzee kama huyu hapa ahudumie mimba ambayo imekuja bila mpangilio. Atakuelewa? Kafungasha virago vyake, kaenda hadi kwenye ile nyumba ya yule jamaa aliyojenga. Hapo jamaa aliposikia yule mwanamke anakuja, alihama kwenye nyumba huyo, kaenda Tabora. Nyumba akapangisha. Bwana Yesu asifiwe. Anapigiwa na mwenyekiti wa lile eneo, mke wako amekuja, kuna wapangaji, tumfungulia ingia. Akamwambia wewe mwenyekiti, inaonekana wewe ndio ulimshawishi mke wangu aweze kufanya maamuzi. Sasa na wewe nakushtaki. Yule mwenyekiti akaogopa, akaachana na hiyo kesi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiria, mtu ushajenga nyumba yako na nyumba yako unaitupa. Kisa ulifanya nini? Ulikosea kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Na mshapiga pingu ya maisha, hata kama amevuta mke mwingine tayari ashatenda kosa. Ukristo hauruhusiwi kuwa na wake wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwenu nyinyi mabinti ambao bado hamjaingia kwenye hiyo mitego, muombe Mungu sana awapatie watu ambao ni sahihi. Tunashuhudia kuna ndugu zetu wanaolewa kwa walevi. Ulikuwa umeokoka maskini ya Mungu, unaolewa na mlevi. Mtu tukaja kanisani kaokoka ili akuoe tu basi, anaondoka. Umeoana, twende kanisani, achana na mimi. Twende kanisani, achana na mimi. Kumbe lengo lake lilikuwa ni moja tu. Mambo yanaanza kuharibika. Na mimi